Mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Kibeta manispaa ya Bukoba, Sperius Eradius mwenye umri wa miaka 13 amefariki dunia akidaiwa kupigwa na mmoja wa walimu wake aliyemtuhumu kumuibia pochi. Tayari jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia mwalimu wa nidhamu wa shule hiyo anayetuhumiwa kumpiga mwanafunzi huyo huku upelelezi ukiendelea. Junior Mwemezi amefuatilia tukio hilo.
Hapa ni nyumbani kwao na marehemu Speratus Eladius aliyepoteza maisha hapo jana akiwa shuleni Kibeta. Sasa hali hapa ni kilio na simanzi.
Oh, nagunga ningunga.
Hata hivyo, mtoto huyu alikuwa akilelewa kwenye familia ya mchungaji Justus Balilemwa iliyopo hapa Kibeta, baada ya mchungaji huyu kumchukua katika kituo cha kulelea watoto cha Ntoma na kuamua kuishi naye kama mwanaye wa kumzaa, na hapa anaeleza kilichotokea.
Tabia kwamba anayo tabia nyingine, hata ungehoji jamii yote walioko hapa, bahati nzuri hakuna nyumba iliyo kwamba iko labda umbali wa mita 100 kupita nyumba pengine. Kwa hiyo watu wote wanajua tabia za mtoto aliyeko katika kila nyumba, lakini huyu mtoto hakuwa na shida yoyote katika hali ya namna hiyo.
Kabla ya umahuti kumkuta mtoto huyo, alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali hii Dr. John Mombeki anaongea na Azam News juu ya tukio hilo mara baada ya kukaa kikao kwa muda mrefu na watumishi wengine pamoja na wazazi wa mtoto huyo.
Ni zile alama alizonazo sio za saa 2 wala saa 3 asubuhi, zinaonekana zina siku 2-3 nyuma. Kwa kama walimu wamekwenda kumwadhibu tena basi, lakini alikuwa ameshaadhibiwa siku 3 nyuma.
Baada ya kutokea kwa tukio hilo, taharuki kubwa ilitanda katika shule hii ya Kibeta, ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Augustine Ulomi amelazimika kufika shuleni hapo na kuongea na jamii inayozunguka maeneo hayo.
Mwalimu wa nidhamu wa hii shule ya msingi ambaye anaitwa Respicius Patrick. Huyu ana umri wa miaka 50 na ni mwalimu wa nidhamu wa shule hii. Kwa hiyo ni wazi kwamba hilo tukio limetokea na limeleta mfadhaiko mkubwa sana kwa wanafunzi kama mlivyoona. Siku ya jana na leo masomo yameshindikana. Mmeshuhudia wanafunzi walivyokuwa wamehamaki, lakini kama unavyoona tumewatuliza na wametulia kidogo. Lakini zaidi ya hapo, huyu ambaye anadaiwa kufanya ile tukio tayari jeshi la polisi limemshikilia toka jana kwa mahojiano na hatua nyingine za kiupelelezi.
Kwa mujibu wa familia, iwenda mazishi yakafanyika katika kata ya Mbunda iliyopo wilayani Muleba, ambapo ndipo anakozaliwa marehemu Sperius. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.